Alright, karibu sana. Hii ni ripoti hii ya MNAMBANAMBA. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka MNAMBANAMBA, na hii ni top report ya MNAMBANAMBA moja kwa moja bana. Kama bado huja subscribe, please mimi nipe hapo thumb kwenye red button, subscribe button hapo, alafu nabonyeza na notification button ili twende sawa. Next time nitakuwa na shoot video kama hii, wewe ndio mtu wa kwanza kuiangalia. So niko na ripoti kutoka South Africa, Ramaphosa, Trump na Julius Malema. Okay, mmenielewa eh? Trump, Julius Malema, Ramaphosa ambaye ni rais wa South Africa, na Julius Malema ni kiongozi wa kisiasa wa EFF, chama cha EFF. Huyo ndio mtu mmoja machachari sana. So I'm gonna just analyze and tell you what happened. Kabla sijaenda sehemu yoyote, please make sure una subscribe bana, eh? Unanipa love, unanisupport, just unanisupport kwa kusubscribe bas. Na kwenye Instagram please make sure una subscribe. Sasa bana, kilichotokea, let me just ni pause kidogo, alafu twende moja kwa moja. So wengi mmeona ile visit ya Rais Ramaphosa kwenda Marekani na jinsi Trump, rais wa Marekani, alivyomzimia taa na kuanza kumpa matukio ambayo yanayotokea South Africa kwa ajili ya Afrikana anao, yani according to Trump anavyodai kwamba Afrikana wanauliwa. Yani Afrikaners ni wale wakulima, farmers, wale wakulima. I've lived in South Africa, I know. So wale wakulima wa South Africa kwamba wanauliwa, kwa hiyo Trump amewachukua kama vile foreigner, amewachukua kama vile wakimbizi kutoka South Africa. Ni kitu ambacho kimeleta gumzo kubwa na ni kitu ambacho sasa hivi kiko kimempa Julius Malema ni kwenye yani level moja ya maongezi ya level moja ambayo yani akaongea maneno mengi sana kuhusu Trump, na kwa sababu yeye ndo alitumika kwenye ile video, yani the whole thing, the whole meeting zima, yani kikao kizima kilikuwa ni kumsikiza Julius Malema jinsi alivyokuwa anaimba kuhusiana na Afrikaners, yani farmers wa Afrika Kusini. So what happened ni kwamba alivyoambia Ramaphosa, alivyoambiwa kwamba aangalie kwamba kinachotokea nchini kwake yeye kama rais, kwa nini hajachukua hatua ya kumfunga au kumkamata Julius Malema kwa kile ambacho anasema kill the Boer. Hapa lazima unisikize kwa makini, watu ambao hamjui ile lafuzi ya South Africa, kwa sababu mimi nimeishi pale najua wengi sana, hata nimesikia hata hapa kuna huyu mwandishi ambaye anaitwa Zungu, alikuwa na yeye anasema kwanza kill the Boer, no kiss, pale wanasema kiss the Boer, unaona bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kama hutasikiliza kwa makini, watu wengi sana wamesema wanahisi kwamba anasema kill the Boer. So hicho ndio kilichokuwa kimetawala sana kwenye ile video. Sasa wakati anaonyesha ile video zile, kuna makosa ambayo Rais Trump aliyafanya, makosa makubwa sana aliyadisplay kule kwenye ile video, wakati sio vile ilivyokuwa na sivyo ndivyo ilivyo South Africa. Please nakuomba sana subscribe kabla sijaendelea kukuonyesha nini Trump alichokifanya, nini makosa gani aliyafanya Trump. Sasa bana, baada ya kuonyesha ile video, kwanza kuonyesha ile video kwanza ile action ya kwamba kusema zima taa au dim the light, zima, yani zima taa, na ilikuwa kama jumba la sinema pale, unaona. Sasa Ramaphosa naye akawa, according to Ramaphosa alivyokuwa anadisia baada ya kurudi, na anasema nilipata wasiwasi, je, kuna ataki nini hapa? Kumbe Trump anataka kumuonyesha videos. Sasa kumuonyesha zile video za Julius Malema ambazo Ana chanti, kuna zingine za zamani, kuna zingine za sasa hivi, kwa sababu serikali ya South Africa sasa hivi imeweka mswada kwamba wa South Africa wanatakiwa wapewe yale mashamba yao, warudishiwe. Sasa mashamba yalikuwa yanamilikiwa na Afrikaners ambao ni wa South Africa weupe. Sasa ile chanting ya kwamba kill, kill, kill the Boer, ile inaitwa kiss the Boer. Sasa ukisikiza kutokuwa na makini, kama inasema kill the Boer, kumbe ni kiss the Boer. Sasa alafu Trump alichokifanya kosa lingine, akatoa video clip, yani kwenye ile video clip kwamba inaonyesha kwamba anasema, yani anasema kwamba hawa ndo wa South Africa wa farmers ambao wanauliwa, hawa ndo wakulima wa South Africa weupe wanauliwa, na hayo ndo makaburi yake, which is not true kwamba so ile video aliyoitoa Trump kwenye ile video ya kwanza Julius Malema, au kwamba wa South Africa ndo wanauawa, yani farmers wa South Africa ndo wanauawa, kwamba ilikuwa mistake, na hiyo ilitoka kwa mwandishi yule aliyoshoot ile video, akasema Trump unatumia video yangu. Na wakati Ramaphosa anaiangalia video akasema, anamuuliza Trump, wamekwambia kwamba hapa hii ni South Africa? Akasema hapana. Sasa akaambia kweli haya ni makaburi, ni hapa ni kwangu South Africa? Akasema hey, lakini hapa ni kwako South Africa. Ramaphosa hakukataa na wala hakukubali, alisema I will find out, yani nitachunguza. Sasa siku yake ya pili ndio ikaonekana kwamba ile video ni Kongo na ile video ya makaburi ni memorial, yani watu wanaweka kumbukumbu za watu waliokufa, lakini si kwamba ni makaburi. Na alivyoulizwa msemaji wa Ikulu, na yeye akawa anajingatangata, yule msichana mdogo mdogo Trump alomteua kama msemaji wa Ikulu, na yeye akajingatangata kwamba so Donald Trump, rais wa Marekani, alijidhalilisha na kujiaibisha kuonyesha video ya Kongo kuona kuhusu kwamba ni farmers wa Marekani wa South Africa ndo wanauawa. So please, kwenye ripoti hii ya MNAMBANAMBA nataka nimalizie Julius Malema saa alichokisema kwamba baada ya Ramaphosa kurudi. Sasa baada ya Ramaphosa kurudi, anasema kwamba yeye anasema msimamo wake ni ule ule, hatobadilisha na hatokaa kamwe abadilishe, na Donald Trump he must go to hell, na hatokaa amsujudie mtu mweupe, na hata Waafrikana serikali yao iko vile vile, na kama serikali ya South Africa itaacha, lakini kwenye pati yake EFF watakipigania hicho kitu mpaka wa South Africa wapate mashamba yao, warudishiwe ardhi yao. So hiyo ndo ripoti ya MNAMBANAMBA aka Abdi Millionaire. Stay tuned until next time. So please make sure una subscribe na unakuwa unabonyeza notification button, so next time when I come through, I come through, you know it. Ebanae, Donald Trump aliaibika hapa. Bye.